Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Mix, na ukaribisha katika sehemu ya 11 msimu wa pili wa Simulizi Princess Neila. Na kukumbusha tu katika sehemu ya 10 mwishoni kabisa tulishia pale ambapo Fahadi alikuwa anamwagiza askari mmoja aende katika himaya ya Kabadhi ili kwenda kufanya upelelezi na kujua Princess Neila kafikia wapi na anapanga kufanya kitu gani. Umeona bana? Hapo ndipo tulipoishia, huku Fahadi akisema kwamba muache tu aje atanasa katika mtego ule. Ni kitu gani tena ambacho Fahadi alikuwa anapanga ukifanya au nini kilichofanyika? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 11. Sehemu ya 12 ndio itakuwa mwisho kabisa wa simulizi, lakini mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri inayokwenda kwa jina la Mchepuko wa Mke Wangu. Umeona bana? Ni jamaa mmoja anatusimulia kisa kimoja ambacho kilimkuta kupitia mke wake ambaye alikuwa anachepuka, ambapo yeye aliweza kubaini hilo swala, na sasa alikuwa anatuambia yale mambo yaliyotokea baada ya yeye kujua mchepuko wa mke wake. Alikuwa anasimulia kwa hisia kali sana. Basi tukitoka hapa tutaingia kumsikiliza jamaa alikuwa na yapi ya kutuambia katika mkasa huo ambao ulikuwa umeweza kumtokea kupitia mke wake. Mtunzi wa hii hapa Princess Neila ni Sadala JA, mtunzi wa Mchepuko wa Mke Wangu. Tutakutana huko huko, nitakujuza, wala usiwe na pressure. Ila kwa sasa tuende katika sehemu ya 11 Princess Neila. Mimi Director Owen, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 11. Mike Crown, ruhusa hiyo nipe mimi, kwani najua vizuri mto ule na hata njia za panya kuingia na kutoka ndani ya nchi ya Kabadhi. Najua kwamba utajiuliza mengi nimepajuaje, ila ngoja tu nikujibu kabla hujiuliza swali hilo. Nilikuwa nikinunua silaha na kuwatetea wanajeshi wangu katika nchi hiyo. Hivyo napajua vizuri sana, niamini na nafasi kwamba ukinikabidhi mimi, naahidi kwamba sitakuangusha mheshimiwa. Alisema khatibu huku akiwa anazungusha shingo yake na kumtazama kila mmoja aliyekuwa pale akimsikiliza kwa umakini. Umesema kwamba unapajua vizuri? Niliuliza tena huku nikitega umakini mkubwa kumsikiliza. Ndio mheshimiwa. Sawa, nashukuru pia kwa taarifa, na kazi utaifanya kesho kwa kuwa muda huu hapa usiku umeenda sana. Kapumzike, ila utambue kwamba kesho una jukumu zito la kubeba bendera ya nchi na kuipandisha kwenye kilele cha mlima. Nilisema damu yangu itamwagika nikiwa nimeshika bendera hiyo mheshimiwa. Natamani kwamba nife na historia yangu iandikwe katika vitabu vya daima ambavyo atasoma kila mmoja. Ondoa shaka kabisa juu yangu mheshimiwa. Alijibu kijasiri sana khatibu, kisha tukaweka umoja kwa kuunganisha mikono pamoja, na baada ya wote tulitawanyika na kila mtu aende akapumzike kama tulivyokubaliana. Mimi na mlinzi mwaminifu wa mfalme tulielekea kule tulipomficha baba, kisha mlinzi ule nikamwacha nami nikashika njia kuelekea kwa Mama Sumia. Mwambie Malkia Fahad nimemtembelea. Nilitoa taarifa kwa wale vijakazi punde baada ya kufika nje ya chumba cha mama. Heshima yako e mwana mfalme, alijibu, kisha akageuka na kutoa sauti ndani, na ndani ya sekunde kadhaa alijibiwa. Mruhusu aingie. Mama alijibu, na haraka mlango ulifunguliwa na niliingia ndani huku jicho langu likielekea pale ilipokuwa meza hapa mara zote hupenda kukaa mama, lakini siku hiyo nilishtuka baada ya kuona ugeni ndani mle. Uwesu? Nilijikuta nimeropoka. Tena mwanangu, ni bora tu umekuja. Mama alidakia, kisha wakasimama kunipisha nisogee mezani. Na mimi nilisukuma hatua za taratibu huku moyo wangu ukianza kuingiwa na mashaka, kwani si kawaida kwa mzee Uwesu kutembea hadi usiku nyakati hizo. Mheshimiwa, najua kwamba utakuwa unajiuliza mengi kwa nini niko hapa, ila kuna habari mbaya sana mheshimiwa, alisema mzee Uwesu kwa akinitazama usoni. Ni zipi hizo mzee wangu? Niliuliza huku nami nikitulia kitini. Nimeona kiza kinene machoni mwako kusonga kwa kasi sana. Naiona nyota yako ikianza pia kufifia na kupoteza mwanga ule uliokuwa nao. Inaonyesha kwamba ni hatari kubwa inakuinda sana mheshimiwa, alisema mzee Uwesu. Hatari zipi za Uwesu? Kiukweli bado ni fumbo na sijaelewa kabisa nini maana ya maono haya. Ina maana nitakufa? Si hivyo. Ila nini? Bado ni ngumu kuelewa, lakini naomba ujichunge sana mheshimiwa. Yachunge sana maisha ya mfalme. Ni kweli Fahadi, hebu jichunge sana mwanangu, kwani kwa sasa maadui zako wote wameshaasi nchi na hawapo ndani ya jengo la kifalme, na huenda wanapanga namna ya kuja kukubomoa mwanangu. Wajua kwamba wewe ndio tegemezi kwa sasa na hapa hakuna mtu mwingine wa kusimamia majukumu ya mfalme ila wewe tu. Tafadhali sana naomba ujichunge sana Fahadi, alisema mama. Mama, usiwe na mashaka juu yangu. Nitaongeza umakini na uangalifu wa hali ya juu sana. Hata hivyo mfalme anaendelea vyema na natumai kwamba atakapozinduka ataniapisha na kuwa mfalme rasmi. Niliongea kwa sauti ya chini. Sawa, na kuamini mwanangu.
Huwezi kumwangusha baba yako wala mama yako. Usijali mama, nilijibu, kisha tukaendelea na mipango mingine. Na baada ya kumaliza nilitoka na kuacha na mzee Uwesu, kisha nikarudi ndani ya chumba cha mfalme. Nilikaa hadi nikapitiwa na usingizi pale pale, na si mimi tu, hata wale wauguzi pia walipitiwa na usingizi vile vile. Nilikuja kushituka nikipapaswa usoni tena taratibu kabisa. Nilizunguka haraka na kutizama kitandani, nikamkuta mfalme akiwa amefumbua macho yake. Baba, umeamka? Niliuliza kwa mshtuko mkubwa ulioambatana na furaha isiyokuwa na kifani, huku sura yangu ikijenga tabasamu laini baada ya kuona mfalme kazinduka. Mfalme aliliona hilo, alinyanyua mkono wake na kuonesha ishara ni upokee mkono ule, nami haraka sana nilisogea na kushika mkono wa mfalme. Pole sana mwanangu kwa majukumu mazito yanayokukabili juu yangu. Najua kwamba siku hizi chache umejua nini maana ya utu uzima mwanangu, mfalme alisema kwa kinitizama machoni. Ni kweli baba, ila usijali, mimi niko sawa tu, nilimjibu, kisha nikatulia tuli huku nikitazama sehemu zile zenye majeraha aliyoyapata wakati wa vita, na ndivyo hasira zilivyokuwa zikizidi kusogea karibu. Na nilitamani muda huo huo ninyanyuke na nimfuate azidi, lakini moyo wa subira ukashinda hasira, na niliishia kushusha tu pumzi kubwa kama duma aliyekuwa akikimbia kwa mbio ndefu. Lakini kabla sijafumbua kinywa kuongea lolote, zilizuka shangwe pamoja na vigeregere kutoka kwa wale wauguzi ambao nao walipitiwa na usingizi kando kando ya kitanda cha mfalme. Hakuna hata mmoja aliyeamini lile. Kila mmoja alihisi huenda ni ndoto ile, lakini haikuwa ndoto kabisa, ilikuwa ni jambo la kweli. Mfalme, mfalme umezinduka! Mmoja kwa furaha ajabu alitoka ndani ya chumba kwa kipaza sauti na kutoa taarifa ile ambayo ilikuwa ni taarifa njema kwa ufalme mzima. Furaha yangu ilipotea kwa muda baada ya kukuona ukiwa katika hali mbaya sana baba. Na kosa cha kumsifu Mungu kwa neema na kwa kutambua umuhimu wako na kurudisha ili uungane nasi. Sina cha kumpa Mwenyezi Mungu zaidi ya kumtukuza tu siku zote na kumshukuru kwa hizi neema anazoendelea kutuminia bila mipaka. Nilizungumza huku nikimtazama baba ambaye alikuwa akiniangalia huku macho yake akionyesha malengelenge ya machozi. Msijali, jitihada zenu za maombi Mungu amezisikia. Na sasa kanizindua na afya yangu endelea vyema kabisa, alijibu mfalme aliyeonyesha sura nzuri iliyopambwa kwa tabasamu kuonesha dhahiri hali yake imerejea katika ubora wake, ingawaje sio kama ilivyokuwa awali. Mungu ayalinde sana maisha yako mwanangu. Nitalala kwa amani pale ambapo utakikalia kiti cha ufalme. Na kwanza, wako wapi waasi mliowakamata? Mfalme aliuliza kwa mshtuko punde baada ya kurudisha kumbukumbu za waasi. Swali lile linishtua sana na nijiuliza nimjibu nini mfalme ingali hajui kama waasi tayari wamekwisha toroshwa. Fadi, mbona umekaa kimya tena? Nauliza wako wapi waasi? Mfalme aliuliza kwa hasira baada ya kuona nikiwa niko tu kimya. Baba, naomba nitangulize samahani kwanza kwa udhaifu nilioufanya. Hadi sasa hivi nafsi yangu inajutia sana kuwapoteza waasi. Nilimjibu huku nikiinamisha shingo yangu kwa heshima kweli kweli. Umewapoteza? Fadi, ina maana Malkia ametoroka jela? Mfalme aliuliza kwa hasira kweli kweli. Wakati nikiwa nahangaika namna gani ya kuweza kuyalinda maisha yako ili asiingie mikononi mwa watu wabaya, sikulijua la upande wa pili wa shilingi kama nako walikuwa na mipango madhubuti ya kuweza kuwatorosha waasi. Na aliyefanya hilo? Alikatisha mfalme. Princess Neila baba. Princess, yani binti yangu anadiriki kufanya hilo? Kabisa. Ndiyo baba, nilishindwa nijigaweje kukulinda na kuwalinda, na ndipo walipotumia udhaifu kuweza kuwatorosha. Usijali wala usiogope Fahadi. Sikulaumu mwanangu, Sikulaumu kwa lolote lile. Najua kwamba ni wakati gani tunapitia, ila adui yako usimpe nafasi mwanangu. Fanya jitihada zako zote Malkia na Princess uniletee hapo akiwa hai au hata kama watakuwa wamekufa. Hala hala Fahadi. Kumbuka kwamba kuacha hao ni sawa na kucheza na kitu cha ncha kali karibu na mboni ya jicho lako. Fanya uwezalo watu hao uwakamate wasije wakazua maafa, alisema mfalme. Heshima yako mfalme wangu mtukufu, napokea na kutii. Lolote usemalo ni amri na nitalifanyia kazi, nilimjibu kijasiri mfalme. Sawa, wataarifu mawaziri wote na kubwa mwambie waziri wa sherehe na maafa andae sherehe kubwa kwa ajili yako, alisema mfalme. Lakini hali yako bado baba haijatengamaa. Hapana, mimi niko poa kabisa, alisema mfalme huku akinyoosha mkono wake sehemu ya bega kuthibitisha kabisa kwamba yuko sawa. Sawa baba, nilimjibu kisha nikanyanyuka na kumwacha akiongea na mlinzi wake ambaye nilitokea kumwamini kabisa na moyo wangu haukuwa na mashaka juu yake.
Nderemo na shangwe zilimea katikati ya shamba lililokuwa limeelemewa na wingi wa huzuni. Kila mtu aliyekuwa ndani na nje ya ufalme alionyesha sura iliyoiva na kunawiri kwa tabasamu pana baada ya taarifa ya kuzinduka kwa mfalme kuenea. Wananchi baadhi walianza kuingia ndani ya jengo wakiwa na zawadi kemkem za nafaka, wengine wakiwa na vichunga mbalimbali vya wanyama wafugwao na waliwao kama vile ng'ombe kutoa zawadi kwa mfalme. Ilikuwa ni siku njema sana ndani ya jumba la kifalme. Hakuna aliyetembea kichwa chini mikono nyuma, kila mmoja alitembea kitabasamu tu, kwani Mfalme Habibi ni mfalme aliyeishi vyema na kila mmoja bila kujali nyadhifa wala daraja za maisha yao. Sitaki kuamini nilichokisikia. Eti mfalme kazinduka? Malkia Daviera aliuliza kwa furaha kubwa huku akionyesha tabasamu punde tu baada ya kumfikishia taarifa ile. Amini mama, najua kwamba ulimkumbuka sana mume wako. Nenda soko msalimie. Nilimjibu huku nikisimama ili nitoke ndani ya chumba kile. Wewe ni kama nilikuwa niko juu juu. Yaani umenikuta mguu mmoja ukiwa nje mwingine ukiwa ndani. Nataka ni upale nijiweke vyema kabisa niende nikamjulie hali mume wangu, alisema mama. Sawa mama, wewe fika huko, mimi na watafuta wajumbe na mawaziri, mfalme kanipa agizo hilo. Sawa Fahadi, wewe nenda tu na asante sana kwa taarifa, alijibu, kisha nikanyanyuka na kumwacha akiingia chumbani kwake akavae mkoti wake ili aelekee kwa mfalme, na mimi nilitoka kwenda kutafuta mawaziri. Hebu basi tukachukue ubuyu upande ule alikoelekea princess. Unaitwa nani we binti? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa lilotupiwa princess baada tu ya kufika mbele ya mfalme Kabadhi na jopo zima la viongozi wa taifa hilo. Naitwa Princess Neila. Princess, umejiamini nini hadi kuja mbele yangu ingali wewe si wa taifa hili? Aliuliza mfalme Kabadhi huku macho yake yakiendelea kumkagua tu kwa makini sana princess. Bwana, taifa langu limenisusa na kunisakizia sifa ya uasi. Taifa hilo limenipa kovu lisilofutika kamwe. Taifa hilo limenifanya niitwe yatima sasa. Nalichukia taifa hilo. Na nimeamua nikimbilie huku nije kushirikiana nawe katika kuangusha ufalme wangu. Wakati tunaijua haki na kuisema, wao hawataki tuongee haki, wanatupinga na kutunyanyasa kisa tu wanataka kumtawaza mtoto wa nje aje awe mfalme. Kusema ukweli, wameamua kutusakizia sifa ya uasi, wametulia mama yetu. Mimi nilikuwa ni binti wa mfalme wa taifa hilo pamoja na kaka yangu, lakini sote tumefanywa kuwa watumwa. Mfalme, nimeona wewe ndio kukimbilia jini kulia shida zangu. Nimevuka maji nikiamini kwamba huku ndiko mahali salama, na mheshimiwa, naomba sana uniunge mkono kwa kutoa jeshi tukaangamize taifa hilo. Mimi nikiwa malkia nitakupa eneo kubwa la ardhi kutoka usawa wa mto Ganga. Tafadhali sana mfalme. Naomba sana, nahitaji sana msaada wako, alisema princess kwa huzuni kubwa, huku machozi yakiwa kama maji na kuzidi kumchuruzika tu bila mpaka. Princess. Wajumbe wote walimtizama na kutingisha vichwa vyao, huku vichwani mwao kila mmoja akiandaa swali. Palikuwa kimya kabisa, na hatimaye mjumbe mmoja alisogea mbele kutoka katika safu, kisha aligeuka kumwelekea mfalme Kabadhi na alitoa heshima, kisha akaendelea. Mfalme, hatuna hakika na maneno yake aliyoyasema. Hata kama amefika kwetu na kujieleza vizuri, itabidi uchukue muda kidogo kuamua hilo. Hatuwezi kukubali haraka haraka kiasi hicho mfalme. Ni kweli mfalme, hilo nalo ni la kulitazama kwa macho manne, usije kuwa ni mtego amemtuma huyu ili wakudumbukize kwenye shimo. Tena baya lenye miiba, na naomba mfalme tujitazame kwa marefu na mapana jambo hili. Na naomba mfalme tulitazame kwa marefu na mapana jambo hili. Hapana, mimi nasimama na kuungana naye. Mfalme hawezi kumtoa mwanae kwenye kazi ngumu kama hii. Mi bado hisia zangu hazijanipelekea kuwa toka ametuma kunichimba yuko sahihi. Wajumbe na mawaziri walizidi kupuputika, kila mmoja akisimama mbele ya mfalme na kuzungumza lake alilokuwa analijua ndani mule. Zilizuka timu mbili, wengi wakisema huenda princess atakuwa kaandaliwa kuja tu kama chambo, na wengine wakiona princess yuko sawa. Mtafaruku ulikuwa ni mkubwa. Malkia watatu wake wa mfalme wao walikuwa kimya tu, hawakuchangia lolote lile zaidi ya kutulia kusubiri uamuzi wa mfalme Kabadhi. Nimesikiliza kila upande kwa umakini sana. Wengi mkisema kwamba atakuwa ni mtego huyu na wengine mkisema kwamba hapa si mtego. Sasa kama yeye katumwa kwa mtego, ngoja nami nimpe mtego, alisema mfalme Kabadhi, kisha akamgeukia na kumtizama princess. Wewe sio chambo? Mfalme Kabadhi aliuliza huku akisimama na kushuka kwenye enzi yake taratibu na kuanza kumsogelea princess. Naye princess alimtizama sana mfalme, kisha akafumbua kinywa chake na kumjibu. Niamini mfalme, Mimi sija hapa kama chambo, alijibu Princess. Ah, sawa. Kama kweli wewe sio chambo kwetu, basi na kutuma urudi katika ufalme wenu ukaniletee jambia moja la mfalme Habibi. Kama utafanikisha hilo, basi nitaamini kwamba wewe sio chambo na nitakufanyia lolote lile ambalo unalitaka, alisema mfalme Kabadhi. Moyo wa Princess ulilipuka kwa hofu sanjari na macho aliyatoa pima. Uso wake mlaini ulionyesha wasiwasi, hata kijasho chembamba kuanza kumchuruzika. Aliona ramani ya kifo mbele yake. Kila alipojaribu kuifuta ramani ile ilibaki pale pale uso wake. Kauli ya mfalme ilimfanya Princess akose ujasiri kabisa, hata miguu ilianza kumtetema kwa hofu, lakini alijikaza binti huyo na kuyatuliza mapigo yake ya moyo, akayaweka sawa, kisha akanyanyua macho yake na kumtazama mfalme, kisha mdomo nao ukafunguka na kutoa sauti ya kujitetea. Hapana mfalme, sitalifanya jambo hilo, aliongea kwa sauti kali Princess huku asipepese jicho kando. Alimtazama mfalme huyo pasina uoga kabisa yani. Rudia, unasemaje? Mfalme Kabazi ilikuwa ni kama hajasikia kile alichokisema Princess. Alimuuliza Princess ukageuka tena na kuanza kumsogelea. Kila mtu alishtushwa sana na kauli ile ya Princess, na wote walimgeukia na kumtizama kwa umakini. Hata mfalme Kabadhi alisogea taratibu kwa kimtizama kwa jicho baya sana Princess. Ndio mfalme, nimesema kazi hiyo siifanyi, na kama kuniua niue tu, niko radhi. Ila kama nitafia hapa, mtunze kaka yangu mliyemfunga jela, ndo atalipa kisasi cha mama. Princess aliendelea kunguruma na safari aliutupa uoga kando na hakuongea kama binti tena, aliongea kama jike la simba, kitendo kilichowaacha midomo wazi wajumbe na mawaziri waliokuwa kimya wakimsikiliza. Wengine walianza kujiuliza kapata wapi ujasiri huo. We binti wa ajabu sana. Sasa unafikiri kwamba hufi ukiongea namna hiyo? Umechagua njia safi sana, alijibu kwa dharau mfalme, ukipitisha macho yake juu hadi chini, kisha anaanzia chini kupanda juu na kumthaminisha binti huyo ambaye alionekana ni binti wa kipekee kabisa. Sawa mfalme, lakini kama ninyi ni watu wazima na mmeiva kisiasa, nimeshawaeleza kule nimepata maafa. Kaka yangu hadi sasa hivi anasota rumande. Mmemweka ili kwamba ni mgonjwa. Mkono wake kaupoteza wakati tukitoroka, na bado hamniamini. Na bado si hilo tu, nimefanya jitihada zangu kuwakomboa wafungwa wako wa siku nyingi waliokuwa wamefungwa huko. Lakini bado tu mfalme huna imani na mimi kweli? Eh? Yaani wewe mpelelezi ni kuletewa na jeshi wako kivipi sasa? Natafuta nini hapa? Eh? Una uhalali wa kuniua kama nimekosea mfalme. Na kama ingelikuwa ni rahisi kwenu kuwakomboa, mbona muda wote hamjajaribu? Lakini mimi nimethubutu na nimeweza kuwaleta. Hiyo ni nembo tosha kwamba mimi si mwananchi wa taifa hilo. Eh? Au kuliasi taifa hadi umuue mfalme? Jibu ni hapana. Nimewatorosha wafungwa. Hilo ni jibu tosha kwamba mimi si mmoja wa taifa hilo. Maneno ya Princess yaliambatana na sauti kali ya kufoka na alianza kuwaingia wajumbe waliokuwepo pale. Wengine waliopinga walianza kuungana naye na wale ambao walikuwa wakitetea, lakini si wao tu, hata Prince Kaini naye alipata nafasi ya kuingilia pale pale alipokuwa ameishia Princess na aliendelea. Ndio baba, kwa muda wote huu nilikuwa niko kimya tu nikiwasikiliza, lakini ngoja nami niongee neno. Namtambua vizuri na Princess, nawe baba unajua hilo. Lakini leo hii nashangaa kwamba unataka kumtwika mzigo mzito kiasi hicho ambao hata punda hawezi kubeba. Ameshasema kwamba kaliasi taifa na sasa anatafuta popote pale alipo, lakini bado nataka kumpa adhabu ya kurudi katika ufalme ule aliyoweza kuuasi. Hapana baba, hapo utakuwa umefanya chaguo lisilo sahihi. Kama ni mtego utamtege kwa namna nyingine, na wewe usifikiri kwamba kila mtego ni lazima unase. Mengine huwa inakwepa baba. Hebu fikiria upya. Nafanya maamuzi mapya ili hali kwamba kumrudisha princess hapa. Baba fikiria upya. Nafanya maamuzi mapya. Ila hili la kumrudisha princess hapana. Hauongei moyo ila ni mdomo ndo unathibitisha baba. Alisema kwa hisia sana Prince Kaini, tena bila hiana wala kinyongo. Alisogea hadi alipo princess na kumshika mkono, kisha akageuka kwa Malkia Amanda, yani mama yake, na kisha akamwelekea mfalme. Baba, kama utamruhusu princess arudi kule, basi jua kwamba mnahatarisha maisha yangu, maana nitaenda naye pia, alisema Prince Kaini. Wewe Prince? Mfalme alifoka, lakini kabla hajaendelea kuongea Malkia Amanda aliingilia. Ana haki ya kile anachokisema mfalme. Ukiangalia hata maelezo ya binti huyu amejitosheleza kabisa. Sasa utamfungaje sasa akiwa hana hatia? Eh? Huku kaja mwenyewe. Mpelelezi anajulikana tu mfalme. Wacha watoto wapatane bwana, alisema Malkia Amanda, na hapo makofi mengi akaibuka na hata wale waliompinga mwanzo princess walijikuta wakipiga makofi.
Mfalme alikosa namna, alijikuta akirudi na kukaa kisha kumpa ruksa princess aishi kawaida. Aliomba wafungwa wale waachiwe na ndivyo ilivyofanywa na waliletwa mbele yake, na hapo mfalme alifurahi sana baada ya kumwona jenerali wake aliongoza vita kwa muda mrefu kweli kweli. Jenerali huyo alizamia katika ufalme wa Habibi, na hata alipoanza kukua na nywele zake kujenga mvi, mfalme aliyasadiki ya princess na kuamini kabisa, kisha akawaomba vijakazi wake wamchagulie chumba kizuri cha hadhi ambacho ataishi princess, na kisha aliwaomba baadaye waonane wapange namna ya kuingia katika ufalme wa Habibi. Umeona bana. Ushilawadu uishi hapo kwanza, hebu turudi kwetu, mambo yalikuwaje? Mchana wote ulikuwa maandalizi ya sherehe hiyo aliyoiomba mfalme ifanyike, nami nilihisi huenda mfalme amepanga kunitambulisha usiku huo mbele ya halaiki ya watu. Niliona hali yake haikuwa sawa kabisa, lakini kwa jicho la pili nilihisi mfalme amepanga kunitangaza kuwa mfalme mtarajiwa. Hivyo nilifanya kila namna ya kupata mjumbe apeleke taarifa kwa Malkia Bambino awepo katika sherehe hizo. Humu ndani nimeshaandika kila kitu tu, wewe fika na mkabidhi, mwambie Fadi ameniagiza na amesisitiza kusema kwamba ni muhimu sana wewe kuhudhuria. Niliongea taratibu huku nikimkabidhi kasha la ujumbe ule alipeleke kwa Malkia Bambino. Niliangalia anga na nikahisi kabisa itakuwa rahisi sana kwenda na kuja kwa Malkia, kwani ilikuwa ni mapema sana. Heshima yako mheshimiwa. Alipokea kwa heshima ujumbe ule huku akipiga magoti, kisha akanyanyuka na kudandia farasi na kutimka. Na hapo nikazidi kupiga misele ndani ya jengo la kifalme kuimarisha ulinzi na usalama kuelekea usiku wa sherehe hiyo. Masaa kadhaa yalisogea huku watu wengi wakizidi kumiminika. Wafanyabiashara wakubwa wa nchi ya Habibi na hata walioko nje walifika, na hata machifu na wao walihudhuria sherehe hizo. Nami baada ya kuhakikisha kwamba ulinzi uko madhubuti, nilijiandaa vyema siku hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Nikavaa mavazi ya heshima kama mtoto wa mfalme, ukiunoni nikikihifadhi kisu kidogo alichonipaga mama na mkononi nikiwa nimekamatilia jambia. Kila hatua nilipokuwa napita ndani ya jengo la kifalme hakuna mtu aliyeamini lile. Wengine walihisi huenda Fahadi tuko wawili kwa yale mabadiliko niliyoonyesha kutovaa zile nguo za kawaida. Mwanangu, umependeza sana leo. Sasa ndo umeonekana kama mtoto wa mfalme na sio vile ulivyokuwa hapa katikati. Ulikuwa una mvuto kabisa yani. Mama alinitania muda mfupi baada ya kumtembelea. Asante mama, ila sina muda wa kukaa sana, nimepita hapa kukuarifu kwamba ujiandae, maana jua tunazidi kupoteza nuru yake na si muda usiku utaingia. Kweli mwanangu, na nilivyo na hamu ya kusikia kauli ya mfalme, wewe acha tu. Kama mimi tu mama. Nilimjibu kisha nikamwaga na kutoka, kisha nikazunguka kwenye vyumba vyote vilivyokuwa vinanihusu kufikishia ujumbe ule. Nikiwa natoka kwenye chumba cha Mama Sumia ambaye alikuwa ni mtu wa mwisho, nilimwona mjumbe yule akishuka haraka sana juu ya farasi, naye aliponiona alisogea kwa kasi na kunipa ujumbe alioambiwa. Umenipa heshima ya kipekee sana Fahadi. Umetambua umuhimu wangu kuwepo hapa na nami nakuahidi kwamba sitakuangusha, nitafika nikiwa na mchumba wako. Najua kwamba utakuwa umemkumbuka sana. Ulisomeka vile ujumbe ule niliukunja huku nikitabasamu baada ya kuona Malkia akiahidi kuja na Sheima katika sherehe hizo, kisha nikampa ruhusa mjumbe yule ajiandae kwa ajili ya sherehe. Usiku kajiongea na watu wengi wakahudhuria sherehe, ikaanza kwa shamla shamla kama ilivyokuwa ada. Watu wa jambia wakaingia na kucheza na jambia zao, kisha wakafuatia madada warembo walioingia na kutumbuiza taratibu, na kila mmoja alifurahia maonesho yale. Lakini kwangu sikuwa na furaha hata kidogo, kwani kila nilipokuwa naangaza kila sehemu sikuona msafara wa Malkia Bambino. Nilikata tamaa baada ya kuona muda ukizidi kuyoyoma pasina kuwaona kabisa. Ilifika hatua utulivu kashika nafasi yake na kumwacha mfalme anyanyuke aseme jambo. Licha kuwa hali yake haikuwa sawa, lakini mfalme alipiga moyo konde na kusimama kuzungumza. Asante sana ndugu zangu nyote mliohudhuria usiku wa leo kwenye sherehe hizi. Poleni sana kwa majukumu. Usiku wa leo nimeufanya uwe usiku mwema kwetu kwa kuwa sasa nchi yetu inakuwa salama. Wadudu wote waliokuwa wanatafuna zao letu la amani wote wamepotea, hivyo zao letu litakuwa kwa kasi sana. Mfalme alianza kuongea na wananchi waliokuwa wako kimya kabisa kumsikiliza, lakini mfalme alipokuwa akizungumza niligeuza shingo kushoto na kumuona khatibu akija haraka huku akionyesha macho yake na wasiwasi mkubwa. Haikuchukua muda baada ya kuniona alionyesha ishara ya kuniita kwa mkono haraka, nami nikasimama na kumfuata. Umepata nini khatibu?
Hatari mheshimiwa. Hatari, hatari ipi tena? Wanakuja mheshimiwa. Toa kila kitu hapa, wanakuja mheshimiwa. Alisema katibu kwa msisitizo ni waondoe wananchi wote pale, akisema kwamba wanakuja. Mheshimiwa, fanya haraka sana, nimeona jeshi kubwa likiwa linajiandaa kuja upande huo, na nimeona kwa macho yangu princess akiwa naye ni miongoni mwa jeshi hilo. Eti nini? Princess anatuletea majeshi? Ndio mheshimiwa. Haraka sana kaongea hatari. Basi katibu alisimama kwa sekunde kadhaa huku akinitizama kwa umakini asielewe la kufanya, lakini nilirejea kauli ile na kumpa uhakika na kumtoa katika dimbwi lile la mawazo ambalo lilidhihirisha kwa macho yeye kuonyesha uoga wa waziwazi kabisa. Kisha baada ya nasaa ya sekunde kadhaa na moyo kutulia, alitoka haraka na kuelekea sehemu iliyopo ngoma kubwa ya kifalme, na mimi nikarudi haraka hadi pale alipokuwa mfalme akizungumza. Baba, samahani kwa kukatishia hapa, ila kuna hatari kubwa sana najiongea. Inatakiwa kila mmoja atawanyike hapa, na nimepata taarifa kwamba jeshi kubwa la mfalme Kabadhi limeonekana likijongelea kuja huku. Nilizungumza kwa sauti ya chini sana huku mdomo wangu ukiwa karibu zaidi na sikio la mfalme. Mfalme alishtuka, mapigo ya moyo akaanza kumdunda kwa kasi. Hakuiamini kabisa maneno yale. Alinitazama kwa mshangao kisha akauliza swali kwa akinitazama kwa jicho la hofu. Mfalme Kabadhi anaijia nini tena huko? Aliuliza mfalme kwa mshtuko, tena kitendo kilichowashtua hata wananchi waliokuwa wamehudhuria. Waziri pamoja na walinzi waliomzunguka mfalme haraka walisogea karibu na kuziweka ngao zao barabara ili kuweza kumkinga mfalme baada ya kusikia taarifa ile. Princess ndiye anayeongoza majeshi kuja upande huu. Haraka sana, inatakiwa tutoke hapa baba, ni hatari sana juu yetu. Nilisema, na hapo wageni waliokuwa wamehudhuria walihamaki baada ya kuona harakati zikifanywa haraka haraka za kuweza kumuondoa mfalme eneo ile. Minong'ono ilianza kusambaa chini chini, kisha ikaibuka kelele na kila mmoja alisimama na kusema kile alichokisikia bila kujua kwamba kuna nini nyuma ya pazia. Yote niliyasikia, ilinibidi nimpe mlinzi kazi ya kumpeleka mfalme mafichoni pamoja na Malkia Daviera, nami nikarudi na kusimama sehemu ya mbele kabisa iliyokuwa amesimama mfalme. Jamani, mtuwie radhi kwa yote yaliyotokea, na niwaombe tu kutoa taarifa kwenu ya kuwa kwa sasa imetangazwa hali mbaya ya vita na muda wote kuanzia sasa kitaamka kitimtimu hapa. Wazee na watoto tuwapa hifadhi kwa kuwa ninyi hamwezi mapigano, nanyi vijana wenzangu mliojaliwa kuyajua mapigano vyema, tupambaneni kulinda taifa letu. Nilizungumza kwa sauti kubwa huku macho yangu yakitua kule walipokuwa wamekaa wananchi. Wengi walishtuka, wengine walianza kufadhaika, wengi nyoyo zao ziliingiwa na ukungu wa hofu, lakini wengi walipata chachu ya mapinduzi. Mioyo yao ikagonga alama ya ushindi, hawakuogofywa kabisa tena na kifo. Walisimama kidete na kuunganisha mikono yao na macho yao yote yaligota kwangu. Kisha mmoja akaziwakilisha kauli zao akisema, wewe ni mfalme wa taifa hili, wewe ndio baba wa wanyonge, wewe ndio mtetezi wa taifa hili. Damu zetu hazina thamani kama tutapoteza tumesimama. Mfalme wetu tutakulinda, tutakuinua siku zote. Mungu aangazie maisha yako, uishi milele mfalme ajaye. Sina sababu ya kujificha huku nikiona damu zikimwagika. Mfalme, uishi milele e mfalme wangu. Alisema kijana yule wa makamo, maneno yaliyokuwa ujasiri mkubwa kweli kweli. Aliongea kijasiri sana, kitendo kilichoamsha hisia hata wale waliokuwa wameanza kutetemeka walijikuta wote wanasimama pamoja, na hata ile misafara ya wafanyabiashara wakaunganisha mikono yao pamoja. Kisha mmoja katika wafanyabiashara akasema, Mfalme, moyo wangu hauna thamani kwako. Umelisaidia sana taifa hili hadi hapa lilipofikia. Tunatambua umuhimu wako kwenye taifa hili. Ya nini tujifiche? Tukuachie mzigo mwenyewe? Hii ni yetu sote. Kama kufa tutakufa sote. Mfalme, niruhusu nishike jambia. Alisema mmoja wa kiongozi wa msafara mmoja wa wafanyabiashara. Kisha wananchi wote bila kujali jinsia, mioyo yao ikawa ngangari ajabu. Hata watoto wadogo nao walitoa sauti zao wakisema, uishi maisha marefu mfalme, uishi maisha marefu mfalme, uishi milele mfalme. Kwa pamoja walirejea maneno yale, kisha nikalitawanya kundi la watoto na kuwachukua vijana wenye afya na nguvu ya kuweza kupambana vita. Haraka haraka niliwakusanya sehemu moja na jeshi la ufalme, kisha kila mmoja nikamkabidhi jambia. Nami bila kupoteza muda, baada ya ngoma kulia, nilianza kuwakusanya wananchi na kuwaingiza kwenye lile pango la siri. Kisha baada ya kuona kwamba wote waliokusanyika, wazee, wanawake na watoto wakiwa salama, nirudi chumbani na kuvaa mavazi ya vita, huku juu nikivaa ngao ya ngozi kabisa aliyonipaga Mama Sumia. Na baada ya yote Nilisogea kama jenerali mbele kabisa ya jeshi kubwa na kuongea nalo. Usiku wa leo unakuwa kama usiku wa sadaka kwetu, kuilinda ngome yetu ili isianguke. Mioyo yetu isiwe na mashaka kabisa, hata kama kwenye vita kuna mambo mawili, kufa au kupona. Jihadhari kwa uoga, jiweke mbali kabisa na mashaka. Moyo wako uvishe ngao ya ukakamavu, kisha jieleze kwamba lazima niishi. Nguvu yetu iwe moja kulinda ngome yetu. Tufe pamoja kuandalia makazi mazuri watoto wetu na damu zetu zimwagike kuhakikisha kwamba hatupotezi ngome hii. Hakuna atakayependa mwanae au familia yake kuuzwa utumwani. Futa uoga katika dira za macho yako, shika jambia mpaka pumzi yako ya mwisho ya maisha. Sote tutaishi na sote tutakufa. Sote tutafurahi, sote tutahuzunika. Tufe tukipigania ngome yetu. Tuhakikishe kwamba tunaibuka na ushindi. Tufe kama mashujaa, tufe tukipeperusha bendera. Nilizungumza kwa uchungu sana huku macho yangu yakiwaangalia vizuri wanajeshi wale. Hey! Maneno machache niliyozungumza yaliwatia nguvu na morali wanajeshi wengi walipiga ngao zao na wengine walinyanyua majambia yao juu wakishangilia. Hofu iliwatoka kabisa. Mioyo yao ikaivaa ngao ya ujasiri na wote wakaonesha mwemko mmoja na hawakusita kupiga kelele. Kisha baada ya hapo tuliingia ndani na mkuu wa ulinzi kupanga mipango madhubuti kuilinda ngome. Ililetwa ramani nzima ya jengo, kisha mtaalamu wa ramani akaanza kutoa ufafanuzi. Kusini kwenye lango kuu, kama tutazidiwa kwa huku tutawavutia sehemu hii hapa jeupe ambayo itawashinda. Tutategesha wanajeshi wenye mishale ya moto huku, na hili hapa lango tutalidhibiti wasipate nafasi ya kuingia ndani. Kusini ni rahisi sana kuwapiga, ila hapa hatujatambua ni upi ujio wao, kama ni kusi au kasi. Ila juu kabisa tutapromoshia maji ya moto kuhakikisha kwamba tunawapunguza wale wote watakaosogea kufungua mlango, alisema gadi kamanda akitoa maelezo ya ramani ile. Nimekupata kamanda. Hivyo hapa watakaa squad line nambari 1, si ndio? Bila shaka mheshimiwa. Sawa, kila mmoja amesikia. Hivyo tutaingia katika utendaji. Nilizungumza na haraka kwa mwendo wa kijeshi, tukatoka na kuanza kumpanga kila mwanajeshi akae katika eneo lake tulikuwa tumempangia, na baada ya nusu saa nzima kila mtu alikuwa katika eneo lake. Wengine walikuwa juu ya ukuta wa ngome wakiwa wanaangalia usalama na akiwa ameshaandaa mtego wa maji ya moto, pamoja na wengine walikuwa na mishale rukuki. Bado hawajaanza kuonekana? Ndio, naona kwamba kuna utulivu mkubwa sana. Si kila mtu yuko salama? Niliuliza kwa kunong'ona. Ndio, alijibu gadi kamanda, kisha tukatulia tuli huku tukiendelea kuchungulia nje kupitia sehemu ndogo tuliyokuwa tumejibana kando kando ya lango. Vuu! Mara ghafla ilizuka sauti kubwa ya tarumbeta ikitokea usawa wa mto Ganga. Licha kwa mto Ganga ulikuwa mbali kidogo, lakini sauti ile ilisikika. Kwa mbali ilianza kuonekana miale mingi ya moto ikija ikiambatana na vishindo vizito. Walisogea karibu kabisa na uzio wa ngome, kisha wakasimama wima kuelekea lango lile wakiwa na jeshi kubwa ajabu. Asishambulie mtu hadi nimruhusu, nilizungumza huku taratibu tukianza kuchomoa majambia kinyemere kuchunga kwamba yasitoe sauti. Na punde kwa nje wanajeshi wa kabadhi waliovalia mavazi mekundu pamoja na kofia kubwa za chuma walionekana kuanza kusogea bila hata kujua kabisa kama kuna mtego tulikuwa tumeusuka. Wao hawakulijua hilo, walihisi huenda tumesinzia tu. Na hesabu 1 mpaka 3 kisha utaachia mshale juu. Na hao walioko juu kwa wanaelewa ishara hiyo, hivyo wataachia mishale. Tumeelewana? Ndio mheshimiwa. Sawa. 1, 2, 3, achia. Niliruhusu mshale mmoja uachiwe. Uliporuka juu tu, wale waliokuwa juu ya ngome walianza kushambulia kwa mishale ya moto. Ambushi! Walianza kupiga kelele baada ya kuona mishale ikitiririka kwa fujo kama mvua ya moto. Wapo waliopangua kwa ngao zao, lakini ilikuwa ni hora. Wanajeshi wa kifarume kikosi nambari 1 cha mishale kilisheheni mafunzo kemkem ya kurusha mishale. Licha ya kuwa wanajeshi waliotangulia kuungua, lakini haikuwa sababu ya kuwarudisha nyuma maadui yao. Licha ya kuwa wanajeshi waliotangulia kuungua, lakini haikuwa sababu ya kuwarudisha nyuma maadui yao. Ndio kwanza walianza kujipanga haraka, wengine wakisimama mbele na ngao zao na wengine wa mishale wakisimama nyuma ya ngao zile na kuandaa mishale. Kisha walipogeuka waliachiwa njia na wale wenye ngao na kushambulia, na walipotupa mishale walirudi na kujikinga nyuma ya ngao zile. Na wanajeshi wa ufalme hawakukata tamaa, walizidi kurudisha mashambulizi, lakini safari hii jeshi la maadui lilikuja na mbinu kabambe ya kujikinga na kushambulia.
Taratibu wenye ngao walianza kuzipiga hatua kusogelea lango kuu, walioko nyuma wakikingwa na ngao zile. Walikuwa wakisogea mbele huku wakifyatua mishale wanarudi kujikinga, jambo ambalo lilianza kuwapunguza nguvu wanajeshi wa ufalme. Fahadi, tushambulie, ona wanazidi kusogea tu mheshimiwa. Hapana, subiri, sio haraka hivyo, nilimjibu, kisha nikaanza kuwakagua kwa kina walinzi wale wenye ngao pamoja na nguo zilizokuwa zinawaficha kwa chuma hadi kwenye nguo zao. Shambulia! Kiongozi wa vita kutoka kwenye jeshi la ufalme Kabadhi aliruhusu kikosi kile kiingie uwanjani baada ya kuona kasi ya mishale imepungua. Haraka wakaanza kutoka kama nyuki mstarini na kwenda kukwea ngome. Walianza kutupia nanga na wengine wakiweka ngazi ili wapande waingie ndani, lakini wanajeshi vibuli waliokuwa juu walianza kuachia maji ya moto na kuwaunguza. Lakini wanajeshi wa Kabadhi walikuwa ni wengi zaidi. Kwa upande mwingine, walifanikiwa kupanda ngome na kuanza kuwashambulia wanajeshi waliokuwa pale juu. Shambulia tulinde ngome, nilizungumza baada ya kuona jeshi la Kabadhi likizidi kuwapunguza wanajeshi walioko mnarani. Haraka sana tulianza kurusha mishale na kuangamiza wanajeshi wale, kisha wakapanda wanajeshi wengine kuhakikisha kwamba hawachukui sehemu ile. Fahadi, wewe linda lango na mimi nitalinda mnara, alisema kamanda wa ulinzi, kisha akasimama na kwenda kupambana mnarani kulinda mnara. Ghafla kuliibuka kishindo kizito kilichoambatana mlipuko mkubwa. Nilikuja kuhamaki jeshi la Kabazi likianza kuachia makombora yaliyosafirishwa na mikokoteni wakipiga mlango kuhakikisha kwamba wanabomoa. Jitihada zao zilianza kuzaa matunda baada ya kuachia kombora kubwa lililoturusha kando na lango lile, kisha wanajeshi wengi wa Kabadhi wakaanza kuingia ndani kwa fujo, huku wakihakikisha kwamba hakuna mtu anayesalia. Mheshimiwa, turudi nyuma, tumezidiwa, mmoja alizungumza kwa uoga baada ya kuliona jeshi kubwa la maadui likiingia ndani kwa kasi. Niligeuka na kumtizama kwa jicho baya ajabu, sikumjibu lolote, kisha nikageuka kule alipokuwa anatokea maadui wakisogea ndani zaidi ya mjengo. Kwa hasira nilichomoa jambia na kuanza kuwafuata maadui. Nilianza kuzungumza na jambia kwa spidi ya ajabu, huku nihakikisha kwamba kila sehemu itakayopita jambia inahakikisha kwamba inaondoka na kiungo. Na huku maadui wakitumia silaha nzito nzito walizidi kuachia makombora kuipiga ngome, jambo ambalo lilizidi kupunguza jeshi letu kwa kasi kubwa kweli kweli. Katika pambana pambana nilimuona Princess naye akiwa kavalia mavazi ya maadui. Hasira ziliniamka maradufu, mkono ulinitetema, hamu ya kumwaga damu ya Princess ikaongezeka. Naye baada ya kugeuka na kuniona tulitazamana kwa usongo, kisha kila mmoja akaanza kumsogelea mwenzie kwa hasira, huku akipunguza wanajeshi wa upinzani. Princess, Princess, nilijiuliza mara mbili huku nikizidi kuangusha mikono na vichwa vya maadui kwa kasi ya kimbunga. Muasi mkubwa wewe, yaani unakuja kuvamia hadi kwenu? Hilo halipingiki. Tangia siku ile nilikueleza kwamba sina undugu na wewe, alijibu Princess punde tu baada ya kumsogelea, kisha haraka sana akaanza kushambulia kwa kasi ya ajabu. Alipambana kwa hasira zote Princess kuhakikisha kwamba ananiangamiza, lakini nami nilimdhibiti kulingana na vile alivyokuwa anashambulia. Sikutaka nimjeruhi bali nimkamate, lakini baada ya kunichana mkono niligeuka na kuwa simba nisiyekuwa na huruma. Nilijua fika kwamba kama nitacheza na huruma basi itaniponza. Haraka nilifungua ukurasa mpya wa M-Art. Nilianza kumshambulia Princess bila ya kumpumzisha. Nilienda na mjeruhi Princess hadi alijikuta jambia likimtoka mikononi mwake na kubaki mikono mitupu. Nilimpiga teke zito la tumboni lilomfanya atapike damu tupu, kisha akaanza kujivuta na yeye akimbie. Sikutaka hata siku moja litokee hili, lakini umenifanya nilifanye, na leo hii ndio mwisho wako Princess. Niliongea huku nikinyanyua jambia nimwangamize Princess, lakini kabla sijafanya lolote ile nilishtukia nikipigwa na kitu kizito kichwani, tena eneo la kisogoni, kilichonipelekea kuanguka, na nilipojaribu kuamka kichwa kilikuwa kizito. Nilipojaribu kuamka kichwa kilikuwa kizito ajabu, na hapo Princess akapata upenyo haraka wa kusimama, kisha akaokota jambia na kunyanyua juu ili aweze kuniangamiza. Shamsia, na wewe umenisaliti? Niliuliza huku nikijitahidi kukusanya nguvu ninyanyuke, lakini wapi? Maumivu ya kichwa yalikuwa ni mazito ajabu, yalinifanya nizidi kulewa kizunguzungu. Kufa Fahadi, nakuchukia. Umemwangamiza Malikia kwa nini? Shamsia alisema huku naye akichomoa jambia kwenye mwili wa mwanajeshi mmoja aliyepoteza maisha na kuanza kunisogelea, huku macho yake yasioneshe woga hata punje. Umeona bana, mambo ni magumu kweli kweli.
Usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa pili Princess Neila. Tukimaliza sehemu ya mwisho ya 12 Princess Neila, usikose simulizi mpya Mchepuko wa Mke Wangu. Mambo yaliyofanyika humo ndani ni hatari sonchi. Jamaa anatusimulia kwa uchungu kweli kweli mambo yaliyomtokea mara baada ya kumpa kila kitu mke wake. Kama ni mapenzi, kama ni pesa, mambo ya kitandani. Jamaa anasema kila kitu alifanikiwa kumpa mke wake, lakini mke wake alichomfanyia. Tukutane ndani ya Mchepuko wa Mke Wangu. Mimi ni Director Owen Sadala JA ndo mtunzi wa Princess Neila. Tukutane huko.